Mikondo yote ya mito huelekea baharini, na Waswahili wanasema ukiona mawimbi ya bahari yakigurura papa wanapiga mbizi. Na tumai umekuwa na mchana mwema. Nasema masalheri na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naomba ustakiri tufululize moja kwa moja kwenye vidokezo, halafu tuzamie tuliokuandalia. Marufuku ya kutotoka nje usiku yatangazwa na serikali, huku hali tete ya usalama ikiendelea Mlima Elgon. Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu waendelea huku wanafunzi wakitishia kwenda mahakamani. Serikali haiwezi kueleza zilikoenda shilingi bilioni 40.2, yasema mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na katika makala maalum tunaangazia utamaduni wa jamii ya Wamasai. Hewala na karibu kwenye kinaganaga cha Mizizi ya Habari. Naitwa Okelo Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa ripoti iliyotolewa juzi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Edward Ouko imesema kuwa serikali ya Jubilee haiwezi kueleza shilingi bilioni 40.2 fedha za umma katika kipindi cha mwaka 2015-2016 zilienda wapi. Aidha, ripoti hiyo inaeleza kuwa fedha hizo zilitumiwa na afisi ya rais na naibu wake kupitia njia fiche. Mwanahabari wetu Irene Mwangi anatukunjulia jamvi la Mizizi ya Habari.
Ripoti ya hivi karibuni zaidi iliyotolewa na mkaguzi wa mali ya umma Edward Ouko inadokeza kuwa afisi ya rais na naibu wake imetumia mabilioni ya pesa kwa njia isiyojulikana. Ripoti hiyo inaeleza kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani ilitumia akaunti za benki zisizojulikana. Akaunti mojawapo ambayo inasemekana kuwa KCB katika tawi lao la Moi Avenue imebainika kuwa shilingi bilioni 8.7 ziliwekwa katika akaunti hiyo bila idhini ya hazina ya kitaifa. Ouko vilevile amekashifu wizara hiyo ya usalama kwa kuficha stakabadhi za akaunti hizo za benki. Afisi ya Rais na Naibu Rais pia imepatikana na doa kwa kushtakiwa kutumia bilioni 1.1 katika mwaka wa fedha wa mwaka 2015 na mwaka 2016 kwa njia ya siri. Mkaguzi mkuu pia amefafanua kuwa shilingi bilioni 12.7 zinasemekana kutumiwa na Wizara ya Usalama na kuhifadhiwa katika akaunti nne za benki tofauti. Aliyekuwa mkuu wa idara ya ujasusi wa jinai Ndegwa Muhoro naye alimulikwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, takriban shilingi 199 zilipotea katika afisi yake. Kwa jumla, serikali ya Jubilee haiwezi kueleza kikamilifu ni vipi shilingi bilioni 40.2 zilivyotumiwa katika mwaka wa fedha wa mwaka 2015 na mwaka 2016. Ouko vilevile amethibitisha kuhusu kashfa ya afya ambapo shilingi bilioni 5 zilipotea. Imeorodheshwa kuwa milioni 800 zililipwa kwa kampuni ya Estama bila yao kutoa huduma 100 za kliniki ambazo ilistahili kuwezesha. Isitoshe, Wizara ya Elimu inashtakiwa kwa ubadhirifu wa mali ya umma kwani shilingi milioni 153.8 za kununua tarakilishi kwa shule ya upili hazionekani. Aliyekuwa waziri wa maji Eugene Wamalwa, ambaye sasa ni waziri wa ugatuzi na maeneo kame, anasemekana kununua gari la shilingi milioni 7 ili hali serikali ilimpa agizo kutumia milioni 2 tu. Tume ya huduma za mahakama nayo haijaeleza jinsi shilingi milioni 113.5 zilivyotumika. Mahakama nayo inadaiwa kufuja shilingi milioni 8.1 zilizochukuliwa kutoka kwa mahakama ya Kericho kupitia faini na dhamana. Sasa ikisalia wajibu wa bunge kuhakikisha kuwa mapendekezo yaliyotolewa na mkaguzi wa mali ya umma Edward Ouko yametekelezwa. Irene Mwangi, KUTV.
Shukran sana Irene Mwangi kwa taarifa hiyo ya kina. Tukielekea Mlima Elgon kuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametangaza rasmi amri ya kutotoka nje kwa siku 90 Mlima Elgon kama njia mojawapo ya kukabiliana na kundi la majambazi ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji kwa muda sasa. Akiandamana na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na waziri wa ardhi Farida Karoney, ametoa onyo kali kwa majambazi hao na kusisitiza kwamba watachukuliwa hatua kali.
Akiwa ameandamana na waziri wa mashamba Bi Farida Karoney na mwenzake wa ugatuzi Eugene Wamalwa, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alifika Mlima Elgon kuasisi hali ilivyo. Akizungumza katika mkutano eneo la Kipsigon baada ya mkutano wa faragani na baadhi ya viongozi wa eneo hilo, Matiang'i alitoa ilani ya kutotoka nje kwa siku 90 mwendo wa saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Muwaambie tumekuja kwa shughuli yao. Sasa tuko tayari hapa kushughulikia wao, waache kutusalimia sisi, tunataka kuwaona hata sisi. Tumekubaliana?
Kulingana na Matiang'i, hali hii inakusudia kuwakamata wabaradhuli wanaoendesha mauaji ya kiholela na kutawala eneo hilo.
Tunataka tuone amani hapa, watu waweze kulea watoto wao kwa amani, walime mashamba yao kwa amani, wafanye biashara yao kwa amani na maendeleo yao kwa amani. Sawa sawa.
Waziri wa mashamba Farida Karoney aliandamana naye alitumia fursa hiyo kuwaonya wenyeji wanaoishi kwenye mashamba ya serikali kuondoka, akisema wizara yake imeweka mikakati kuhakikisha suala hilo ambalo vilevile limesemekana kuchangia mgogoro eneo hilo litatatuliwa mara moja.
Yule mtu ako kwa shamba yake atapewa cheti na yule ako kwa shamba ya mwenyewe lazima atoke. So tuanze kujipanga mapema, muungane na viongozi wenu ili tukija hapa hiyo mwezi wa 6, ile wiki ya mwisho, Mheshimiwa Rais mwenyewe atakuja.
Wenyeji wa Mlima Elgon ambao wamekimbia makwao kutokana na kudorora kwa usalama majuzi pia watakuwa na kila la kutabasamu, kwani wizara ya ugatuzi imeweka mipango ya kuwapa chakula katika kipindi cha juma moja lijalo. Milia Kisianya, KUTV.
Madaktari katika hospitali kuu ya Kenyatta wamesema kuwa changamoto kuu katika hospitali hiyo ni idadi ndogo ya wahudumu wa afya, uchache wa vifaa vya kazi na msongamano wa wagonjwa. Madaktari hao wamesema kuwa hospitali hiyo inafaa kuachiwa majukumu ya huduma muhimu na wala sio huduma za jumla ili kuboresha utoaji wa huduma za afya. Muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu umewapa wahadhiri muda wa saa 24 kurejea kazini, la sivyo washtakiwe mahakamani. Makataa hayo yanajiri huku mgomo wa wahadhiri ukiwa unaendelea kote nchini katika vyuo 31 vya umma. Viongozi wa UASU na KUSU wamesema kuwa mgomo huo utaendelea hadi mkataba wao na serikali utakapotekelezwa. Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Joe Mucheru amekataa kuelezea kilichoifanya wizara yake kuzima televisheni nne nchini wakati wa sherehe ya kuapishwa kwa kiongozi wa NASA Raila Odinga katika mwezi Januari. Mucheru ameelezea kamati ya Seneti kuhusu mawasiliano inayoongozwa na Seneta wa Baringo Gideon Moi kuwa hawezi kutoa majibu kuhusiana na suala hilo kwa kuwa tayari kuna kesi mahakamani.
Following due process and the law, at the moment when a matter is in court, you cannot discuss it, especially in public. We are on TV, and this is a matter where the judiciary, you've asked us to respect the law, it is very clear. That's one. And number two, it's about national security. And for national security, yes, there are processes that would be used. So what I can assure you is that the government's commitment to freedom of the press, to access to information, is unwavering. It has not changed, and that continues to be the case. So we can be able to have, after the court case, we can have even more detailed discussions on that. But at this stage, it's a national security matter and it's in court, and therefore we cannot discuss it further.
Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba ajenda nne kuu katika muhula wake wa pili zinatoa nafasi nyingi kwa sekta za kibinafsi kujipa kipato na mali. Rais amesema kuwa ajenda hizi ambazo ni uzalishaji viwandani, huduma za afya kwa wote, makao nafuu na chakula cha kutosha zinanuia kuimarisha uchumi na kuwapa vijana kazi. Rais alikuwa akizungumza katika kituo cha ubunifu cha teknolojia cha iHub Nairobi wakati wa uzinduzi wa jukwaa la biashara kati ya Afrika na Ufaransa. Mpango huu unanuia kuimarisha ubunifu na biashara miongoni mwa vijana.
And who are actually an opportunity, not a threat. This is a huge new market for you. And you have governments today that are willing And able of understanding the important link between private sector and government. We acknowledge our limitations as government. We acknowledge that which we can do as governments. And it is indeed our intention to ensure that we create the space for private sector to thrive, because it is only by attracting private sector capital that we are going to be able to achieve our social economic objectives. So please, this is a partnership. Let us understand it that way. It is a win-win. Africa wins, Europe wins. Let us not look at each other in the mirror of some years ago. This is a different Africa. This is a different Kenya. Take advantage of the opportunity, and we are here to facilitate you and to support you. Work not with us, work with your colleagues in the private sector here. We are here to facilitate you, not to do business, but to ensure that we create an enabling environment for you to do business, help us create jobs, help you prosper, help you grow your companies, your businesses, your profits, while you help us achieve our social economic agenda.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Rais Kenyatta inatupa fursa kwenda mapumzikoni. Tarajia hivi punde na habari zaidi. Endelea kutazama KUTV.